Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Watu 11 wafariki katika mkanyagano kwenye tamasha la Fally Ipupa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Ulaya umeikosoa hatua ya Urusi kujiondoa katika makubaliano ya usafirishaji nafaka. Na viongozi mbalimbali duniani watoa salamu za rambirambi kufuatia vifo vya watu zaidi ya 150 huko Korea Kusini. Habari kamili. Kinshasa. Watu 11 wamekufa katika mkanyagano kwenye tamasha la msanii Fally Ipupa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maafisa wawili wa polisi ni miongoni mwa waliofariki. Mamlaka zimesema watu wengi walikufa kwa kukosa pumzi wakati wa mkasa huo. Msanii huyo maarufu alifanya tamasha kwenye uwanja mkubwa kabisa wa Martyrs mjini Kinshasa wenye uwezo wa kupokea watu 80,000. Mashuhuda wanasema uwanja ulijaa kupita kiasi na polisi walishindwa kuwazuia umati wa watu waliokuwa wamekusanyika nje ya uwanja huo. Mnamo mwaka 2020 vurugu zilizuka mjini Paris nchini Ufaransa kabla ya tamasha la Fally Ipupa mwenye umri wa miaka 44 ambaye ni mzaliwa wa Kinshasa na ni mmoja wa wanamuziki mashuhuri barani Afrika ambao nyimbo zao zinauzwa kote ulimwenguni. Kiev. Waziri wa miundombinu wa Ukraine Oleksandr Kubrakov amesema leo kuwa kitendo cha Urusi kusitisha makubaliano ya usafirishaji nafaka kimesababisha meli kushindwa kuondoka katika bandari za Ukraine. Kubrakov amesema shehena iliyokuwa na tani 40 za nafaka na iliyotakiwa kuondoka leo ilikuwa imebeba chakula kilichokusudiwa kwa raia wa Ethiopia wanaokabiliwa na tatizo la njaa. Umoja wa Ulaya umeikosoa hatua hiyo na kuitaka Urusi kurejelea katika makubaliano ya awali, huku Umoja wa Mataifa ukibaini kuwasiliana na mamlaka ya Urusi juu ya swala hilo. Seoul. Viongozi mbalimbali duniani wametoa salamu za rambirambi kufuatia vifo vya watu wapatao 153 nchini Korea Kusini baada ya mkanyagano katika sherehe za Halloween. Rais wa Marekani Joe Biden, Waziri Mkuu wa Kanada Justin Trudeau, Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ni miongoni mwa waliotuma salamu hizo. Mamlaka zimesema miongoni mwa waliofariki ni raia wa kigeni 24 kutoka jumla ya nchi 13 ambazo ni China, Iran, Urusi, Marekani, Australia, Uzbekistan, Vietnam, Kazakhstan, Austria, Sri Lanka, Thailand, Norway na Ufaransa. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, wakati akiongoza ibada leo Jumapili katika kanisa la Mtakatifu Peter, amewataka waumini kuwaombea wale wote waliokutwa na mkasa huo aliyoutaja kuwa wa kusikitisha. Ouagadougou. Wanajeshi 13 wa Burkina Faso wameuawa baada ya kuvamiwa na watu wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa jihadi katika jimbo la mashariki mwa nchi hiyo. Wanajeshi wengine wanne wa vikosi vya ulinzi pia walijeruhiwa katika shambulio la hapo jana kwenye barabara inayounganisha Fada N'Gourma na Natia Boani. Shambulio hilo linajiri baada ya kundi lenye nguvu na linalojinadi kusaidia Uislamu na Waislamu la GSIM na lenye mafungamano na Al-Qaida kudai Ijumaa wiki hii kuwa lilifanya shambulio kwenye kambi ya kijeshi huko Djibo na kuwaua wanajeshi 10 na kuwajeruhi wengine 50. Burkina Faso imeshuhudia mara mbili ndani ya muda wa mwaka mmoja mapinduzi ya kijeshi na inakabiliwa pia na uasi uliodumu kwa karibu miaka 7 ambao umegharimu maisha ya maelfu ya watu na kuwalazimu wengine wapatao milioni 2 kuyakimbia makazi yao. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Jerusalem. Jeshi la Israel limekuwa likijiandaa leo kubomoa nyumba ya raia wa Kipalestina aliyefahamika kwa jina la Mohammed Jaaberi ambaye jana alishambulia na kumuua mwanamume wa Kiyahudi katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Shambulio hilo liliendeshwa kati ya mji mkubwa zaidi wa Palestina katika ukingo wa Magharibi wa Hebron na Kiryat Arba kunakopatikana makazi ya walowezi wa Kiyahudi. Kama adhabu kwa vitendo vya mashambulizi, Israel hubomoa mara kwa mara nyumba za wapiganaji wa Kipalestina, jambo linalolaaniwa na makundi ya kutetea haki za binadamu.
Mwaka huu pekee zaidi ya Wapalestina 130 wameuawa katika makabiliano na Israel katika Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki. Mapigano hayo yameongezeka siku za hivi karibuni tangu mfululizo wa mashambulizi ya Wapalestina kuua watu 19 huko Israel. Tehran. Zaidi ya waandishi wa habari 300 nchini Iran wamelaani leo kitendo cha kukamatwa kwa waandishi wenzao huku maandamano yaliyochochewa na kifo cha Mahsa Amini yakiingia wiki ya saba. Gazeti linalochapishwa kila siku nchini Iran la wana mageuzi la Sanzadegi limebaini kuwa zaidi ya waandishi 20 wako kizuizini. Mamlaka za usalama nchini humo zimeshutumu nchi za magharibi kwa kuandaa mafunzo kwa Wairan hususan wanahabari kwa lengo la kubadili mamlaka huko Tehran, tuhuma zinazokanushwa na vyombo vya habari. Leo hii bunge la Iran limeidhinisha ongezeko la asilimia 20 kwa mishahara ya vikosi vya usalama baada ya ukosoaji mkali kwa vikosi hivyo kuhusu hatua zake za kujaribu kuyadhibiti maandamano hayo. Beirut. Rais wa Lebanon Michel Aoun mwenye umri wa miaka 89 ambaye ameiongoza nchi hiyo wakati ikikabiliwa na mzozo mkubwa wa kiuchumi na mlipuko mbaya wa bandari ya Beirut anaondoka leo madarakani na kuacha ombwe la utawala. Bunge hadi sasa halijaweza kuwafikiana ili kumpata mrithi wa Aoun. Aoun alipata urais mwaka 2016 katika makubaliano ambayo yalimleta mwanasiasa mkuu wa wakati huo Saad al-Hariri kurejea kama waziri mkuu. Hatua ya mwisho ya Aoun kama rais ni utiaji saini makubaliano na Israel kuhusu mpaka wao wa Bahari ya Kusini, mkataba uliofikiwa kwa upatanishi wa Marekani. Cairo. Misri ambayo mwezi ujao itakuwa mwenyeji wa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira wa COP 27 imeonya mataifa yatakayoshiriki kutotumia mivutano ya kimataifa na hali mbaya ya kiuchumi kama kisingizio cha uwezekano wa kurejeshwa nyuma kwa ahadi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Misri imeipigia debe COP 27 kama mkutano wa kilele wa utekelezaji. Wawakilishi wa nchi karibu 200 watakutana Sharm el Sheikh kuanzia Novemba 6 hadi 18 katika mkutano wa kilele wa mazingira wa Umoja wa Mataifa unaojulikana kama COP 27. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.